Kwa hivyo nimesema hivi, hiyo mambo nimesema kuhusu mpangilio ule unaendelea katika chama specific cha ODM kuinua Ali Hassan Joho. Wasomali wanasema wao ni wengi, hizo clips mko nazo kila mahali, wanataka wao deputy president, wanataka kuwa president and they are making an attempt. And ndio ninasema hivi na nilisema Wakristo muamke, tuache ujinga, tuache roho ya kuzembea, tuache roho ya kulala. Sitaki kutumia maneno magumu kama yale. Ujinga ni wakati mtu anafanya ile kitu ambacho hastahili kuwa anafanya na atakutwa pale apatikane na adui yake. But in the name of Jesus, every wicked plan, every wicked arrangement to delay the perfect will of God for our nation, it is nullified in Jesus' name. Against your life also, I make this declaration. Every evil plan, any weapon formed against you, but you love God, you have respect for God, I nullify it in the name of Jesus. Any evil plan in the portal of politics for this nation against the will of God, it is nullified, it is cancelled, it is scattered, scattered in the name of Jesus. Shout amen for them, man.
Amen.
Mpango wote kutoka kuzimu. Nimesema mpango wa Joho kuanza kuinuliwa. Anasema kama noma, kama mbaya mbaya. Maana Muislamu hata damu ikimwagika, wacha vile mnasemanga sasa Raila. Wacha vile mnasemanga Raila. Leo hii mpatikane kwamba nchi imekaliwa na Muislamu. Na ndio nilikukosoa rais niliyekuita a chosen vessel, niliyekuletea ujumbe Daktari William Samoei Ruto. Sikia, nisikie vizuri. I said kama ni matusi, baadhi ya matusi nimepokea ni kwamba watu wanasema kwamba wewe ni nabii wa Ruto, wewe ni apostle wa Ruto, wewe na mambo kama yale, mambo kama yale. Lakini nikakwambia na nilikwambia hata nilipokuletea ujumbe, I'm a man sent by God to shed truth and light before a generation, to call a generation to come back to God. Daktari William Samoei Ruto, 23rd July, go to my channel na usearch ujumbe umeitwa Ametoboa, 23rd July 2022. Ujumbe wako nilikupatia tarehe 25 April 2022 pale Karen kwa ofisi yako. Nililetwa kwako na Patrick Mbangula Musili akiwa na Mwaura, the current government spokesman, ndio walinileta kwako na nikakuambia ujumbe baada ya kuona kuna mtu wa Mungu ameleta ujumbe kwa njia ya kiuzalendo, ametembea kutoka Makueni na mke wake na watoto, tumejifunga bendera za Kenya na prophetically tukatembea mguu 160 kilometers tukakuja mpaka Nairobi. Asante sana, maana ulifungua malango yako na nikakuja. It was a busy time after michujo ya chama, na nikakwambia huu ujumbe na nikakwambia I am a true man of God. Nilipokuambia kwamba you are a chosen vessel, and if you will continue to hearken to the voice of God from true voices and the men of God, and also what God himself tells you, not only Kenya, but during your time, Africa will start realizing the great dream of the United States of Africa. If my words which I spoke to you, siko kwa mbana, iko kila mahali. Ruto, not only Kenya, but Africa. Na ndio nilisema hivi, naongea kuhusu huu mpango wa Joho kuinuliwa, Wasomali kuanza kuinuka kidogo, hawajawahi, ndio sasa imeanza. What do you smell? Intercessors, what is that?
Watu hawana nafasi na kumwogopa Mungu yeyote. Mockers of God. But you will do your things maybe another time, but not during my time. My time, no. I say no. Any move, any demonic move, any demonic political arrangement, any satanic political arrangement to stand against what God wants to do for this nation, for revival, I say not during my times, not during my days. And if we are together with you, shout amen.
Amen.
I'm just but sounding the trumpet. Ndio daktari, niko hapo kwako. Kuna ujumbe wakati nilisema ametoboa, nimekwambia angalia ujumbe ametoboa. Nilikutaja hadharani when the world was watching, everybody, kwamba Dr. William Samoei Ruto is a chosen vessel. And me, I know it is God who put you there. I told you, you mess up with God, it is only God who can mess up with you. No man, no demon that can take you from where you are now. But it's only God who can engineer you are coming out of that place if you go against what he expected from you. So take care. And some of the things nimekucaution na nakurudia. Kuna appointments tatu ulifanya na nikakwambia hiyo ni makosa, na kama hujaambiwa, take heed of that. You can change on that. Minister of Defense, mtoto wa mama mdogo Aden Duale. Kuna NIC na kuna NCC, kitu kama hiyo. Hizo zote unaweka watoto wa mama mdogo. I told you to be careful. They get a chance. They are not like your fellow brothers. Wao wanapigananga na mwili ile sisi tunaambiwa our warfare is not blood and flesh, but mtoto wa mama mdogo anajua warfare yake ni blood and flesh. So kila mtu amakinike, kutoka wewe rais mpaka wale watu wote uko nao katika uongozi. Uko na chuki na Waislamu? Hapana. Ninawaita waokoke, ninawaita wajue kwamba Yesu aliwakufia msalabani. Ninawaita, I'm calling all Muslims to come to Jesus, to come to the knowledge of truth, which truth is Jesus Christ is the only way to God. Is not Nabii Isa. Mambo yote yale mnasema kuhusu Yesu ni ya mpinga Kristo, ni mambo mapotofu kama wa manabii pia wanajifanya wako kwa Kristo na ni potofu. So hakuna negotiation pale. Kwa hivyo nimesema hivi, nataka kumaliza. Kuinuliwa kwa Joho, kwanza hiyo tu sauti kwanza kuinuka wa Kristo ni mwamke. Wake up from slumber. I repeat it again, preachers and the small few left fathers of faith, wale hamjaingiwa na hii roho ya nabii mzee, watu ambao, maana so many fathers of faith today, hii roho ya nabii mzee imewaingia watu ambao walikuwa wanapenda Bwana, walikuwa wanamuogopa Bwana, walikuwa wanainua wengine. Ni ajabu, maana siku ya leo wahuduma wachanga wanaoinuka wanauawa na wale their fathers in faith. It is a spirit. So beware, take care. If God has called you, if you are a Joshua in the Joshua generation. Anashangaa Elijah alimuinua Elisha, Musa alimuwekelea Joshua mikono, Paul anamuinua Timotheo. Fathers of faith.
Hii roho huenda iko ndani yako wewe ambaye unasikia huu ujumbe, na kama iko ndani yako, repent. Yesu alisema kwamba huwezi chukua divai mpya uweke kwa kiriba kizee. Hii mambo ya kuchakaa, eh? Agano la Kale, tuko Agano Jipya. Agano la Kale ilikuwa kivuli ya Agano Jipya ambayo ni utimilivu wa mambo yote. Maandiko yanazungumzia kuhusu, nikaona mbingu mpya, nikaona nchi na mbingu zimepita. Biblia inasema zitachakaa kama nguo, na nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Maandiko yanarudi tena inasema ndio mambo ya zamani yamekwisha kupita na mambo mapya yanatendeka. A new thing is happening. Kwa hivyo ninasema roho hii ya nabii mzee, na katika hata mambo ya kisiasa hiyo roho inafanya kazi, na ndio nimesema katika hii chama ya ODM kujaribu kuanza Raila kujaribu kumuinua Joho, hiyo ni mpango kutoka kuzimu. Maana unajua wale ambao mnajua msimamo wa Raila ni kwamba hii kasumba ya Ukristo, hii dini na ya Ukristo, kasumba ililetwa na wazungu. Aamini kwamba Ukristo uliletwa na Mungu, aamini kwamba Ukristo uliletwa na Kristo mwenyewe, aamini kwamba, maana anaposema hii dini ya Ukristo, yani ni kama hii dini ya Yesu, eh? Kwa hivyo huyo ndiye Raila, the original Raila, the naked Raila ndio huyo. Mwacha huu mwingine wenu mnamuita baba, huyu mnamuita baba ni baba kutoka ulimwenguni ule wenu mnajua. Kwa hivyo nasema hivi, kuinuliwa kwa Joho ni kampango, ni kasilaha kametengenezwa kutoka kuzimu, na ninasema kwa jina la Yesu ninakatawanya njia saba za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Wale hamjaokoka semeni Bwana Yesu Kristo, naja kwako, niokoe, nisamehe dhambi zangu. Nimekataa hii roho ya nabii mzee, nimekataa kudanganywa, nimekataa kutumikia shetani. Kuanzia leo nimekupa maisha yangu kwa jina la Yesu, nimeomba na kushukuru. Baba, hawa watu wote watasikia ujumbe, enda ukawabariki, enda ukawainue wale wajaokoka ukawaokoe. Roho Mtakatifu, wewe ndio unashawishi watu kuhusu dhambi zao. Convict men of their sins, convict men of righteousness and the judgment that is to come. Baba anasema ni asante, nani kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Basi kila mtu anayesikiza huu ujumbe apatie na mwenzake, na mbarikiwe sana. Tunaonana next round. Ninasema hivi, utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Wakati kiwete aliyeinuka na akatembea akaingia hekaluni na akamshikilia Petro. Hebu sikieni hii nikimaliza. Akamshikilia Petro. Petro alirudia watu akawakemea, akawaambia, wacheni kutuangalia hivi kama sisi ndio tumefanya hii. Hakurudi akasema kama ugoro, you have seen what I have done, you have seen what I have done. If you joke with me, don't try with me. Ndio nimesema kwamba mafundisho ya watu kama hiyo, mafundisho maovu, na watapotea kama mafi yao wenyewe. God bless you. Kwa kila ujumbe kuna kikapu yetu ya kutoa sadaka. God bless you wale ambao mnaendelea kufanya hivyo. God you well. Shalom, shalom.